Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa.
Naam. Ndio.
Wewe mwenyewe ukiangalia kabisa hali ni ngumu ya maisha.
Da. Yaani kiukweli sio uongo. Yaani kazi zote ninazozifanya mimi mambo ya kanisa kanisa naona kama vile naangukia pua tu.
Unajua wewe, nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa mjini akili. Ukimwona mtu hapa mjini anakufa njaa, akili hajatumia. Wewe mwenyewe unanijua mimi ndugu yako nimesoma Biblia. Nimesoma. Wewe sio uchungaji wako uliopita wewe. Uchungaji uliopita mimi nimesoma. Mchungaji namsimamisha, mchungaji anaelewa. Nakuta Sister Due pale ana nini ana chati chati namsimamisha, mchungaji ananielewa.
Sasa subiri kwanza.
Umeelewa?
Ama masuala sijui ya mchungaji tuweke kwanza pembeni. Tuzungumzie jinsi ya upatikanaji wa hela. Tunapataje hela tuondokane na hizi dhiki ambazo tupo nazo sasa hivi?
Kazi ndogo. Biblia si zimo ndani. Biblia si zimo ndani.
Biblia zimo ndani.
Basi sasa wewe kalete mfuko, kalete na upanga. Mpera mpera mwanzo mwisho, atakayeacha kutoa sadaka upanga anatoa hela.
Ah, kwa hiyo inamaanisha tukaforce watu watoe sadaka.
Ukumbe
Sasa tunafanya wapi, kanisani au mtaani?
popote pale ukiona mtu unampigia mahubiri, leta mshahara.
Alafu wazo nzuri.
Umeona?
Wazo nzuri.
Mimi na akili.
Acha nikachukue mfuko.
Yaani kama ningesoma ningekuwa mbunge.
Basi sasa hivi nakuja. Waangalia watu nani nakuja sasa hivi.
Umeona? Kalete hiyo. Maisha ndo haya.
Hivi unaamini mwaka huu ubingwa ni wa Simba? Unaamini huo?
Ah, sijamini.
Kwa nini uamini?
Sijamini kwa sababu sisi wa Yanga hatujafunga hata mechi hata moja sisi.
Haya, naomba uhesabu sasa, wewe hesabu pointi zako na mimi hesabu pointi zangu. Unaona pointi ngapi?
Mimi na pointi 22.
Uelewi sasa hapo, umeelewa? Kwa hiyo yaani ubingwa ni wa kwangu hata utakaye.
Wa kwako?
Sio vile vile.
Wewe, oa, ni aje? Safi safi. Ni aje wanangu? Sana.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo naamini kwa 100% ubingwa ni wa Simba. Hata utakaye.
Mimi na nani nabisha?
Wewe una wachezaji wa kunibabaisha mimi.
Yesu asifiwe.
Safi.
Amen.
Mbona bisha?
Bwana Yesu asifiwe.
Safi.
Kwema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona vijana mkono wa amani kwa ajili ya Bwana Yesu.
Siwe.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Mkono wa amani kwa ajili ya Bwana Yesu.
Amina. Umeona bana Simba.
Wote utakuwa ni mtu wa motoni wewe.
Simba.
Sasa ndugu yangu, hebu njoo kidogo hapa.
Naam.
Njoo kidogo hapa. Tuwahubirie hawa watoto.
Kijana, unapokuwa unataka kupewa mahubiri ya Mwenyezi Mungu ya nani ya Yesu Kristo, inabidi kidogo ungepumzika chini ili utusikilize kwa makini.
Sogea na hapa.
Kintu watu tunamalizia Simba hapa.
Sawa, Simba mtaendelea, ila
Sikilizeni.
Umeona Kaninyo?
Hatari.
Kaninyo lakini.
Chuma.
Sasa tulieni.
Mama, tulieni nyinyi.
Tawapiga bakora ya Yesu.
tumekuja hapa kwa ajili yenu vijana. Mchungaji, wape mahubiri.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kuwahubiria, tumepita mataifa mengi, tumepita kila sehemu ambayo mtu yoyote alipokaa kahaba, mpaka leo kahaba ni wimba kwaya.
Amina, amina.
Juzi kati nilikuwa naye kahaba akaimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeshuka kutoka kwa Mungu. Maana yake nahitaji nyinyi hapo mlipo. Na nyinyi vijana, hizo nywele nywele gani hizo ajabu pumbavu. Mnamwona huyu?
Naanza
Huyu kijana mwenzenu nilikuwa naye. Alikuwa ni mshinga, alikuwa msherati, amebaka sana mpaka vikongwe huyu.
Kuwa na adabu. Kabisa kabisa.
Lakini namshukuru Mungu, huyu leo hii amekuwa na mimi. Mimi naitwa Pastor Kumbo. Pastor nani?
Kumbo. Pasta Kumbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa leo nahitaji tuombe. Wewe unashukuru Mungu, kumbe wewe una maombi. Mwenyezi Mungu ameshakupokea. Kweli wewe una upako, kweli wewe una upako. Taratibu, taratibu, simama. Vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwani na amani ya Bwana kuanzia sasa hivi?
Umeona?
Yeah.
Asante. Sasa ni mwendo tunatakiwa tuombe. Tuombe Mungu ili Yesu ashuke karibu yetu hapa. Tufumbe macho. Tufumbe macho. Tufumbe macho. Fumba macho. Haya. Mmefumba macho?
Ndio tumefumba macho.
Wewe una mapepo inabidi kuombewa. Mchungaji, shusha neno.
Fumba macho.
Umefumba macho mchungaji.
Tulia, Yesu anatakiwa awe na nyinyi.
Nimefumba, nishafumba mchungaji, nishafumba.
Yesu anatakiwa na nyinyi.
Baba.
Huyu ana mashetani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana, hao anatakiwa aombewe.
Taratibu.
Okay, tulieni sasa.
Anza kuomba shehe. Mimi na jina lake Yesu.
Tulia. Nasema asante katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti, wewe uliye hai. Wewe uliyemfufua Lazaro. Dada yake alikuwa analia baada ya siku 7, wiki nzima Lazaro amekufa. Wewe ukatoa mamlaka ya kusema Lazaro inuka, na Lazaro akafufuka. Nataka utende miujiza ile ambayo uliofufua Lazaro. Na ndio maana Bwana, nimetembea kila kona, mataifa na mataifa, nikitaka vijana wote hawa waokoke. Bwana, naomba utie nguvu katika mioyo yao wote waweze kumjua Yesu. Baba, niko kwa niaba hawa watu, natakiwa niwaombee. Wewe uliyeniambia nenda ufanye kazi yangu. Mimi leo Bwana nimekutana na vijana kama hawa. Bwana ni wenye dhambi, Bwana watazame, Bwana hawa ni wabakaji, Bwana wanavuta bangi, Bwana ni walevi.
Amina, amina. Amina.
Oh Bwana, wewe ni ndio Mungu, wewe ndio Yesu Kristo, wewe uliyemfufua Lazaro pale alipokuwa amezikwa.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti uliye hai. Amen.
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 Haleluya.
Vijana tukae chini.
Haleluya.
Tukae chini.
Napenda sana.
Na yameniingia.
Kweli.
Sasa vijana, baada ya maombi kupita, tulikuwa tunaomba kidogo sadaka zenu.
Yameniingia.
Tuwekee sadaka hapa.
Sadaka. Toa sadaka. Sadaka. Wewe vipi?
Unasemaje nyie?
Toa sadaka.
Toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni sadaka hapo mchungaji, hapo ni sadaka.
Toa, toa ndugu, toa ulicho nacho, toa, toa ndugu, toa ulicho nacho.
Toa, toa, toa ubarikiwe mama. Oh baba. Ah, huyu anayo sadaka. Toa, toa, toa ubariki.
Toa ndugu, toa ubarikiwe.
We baba ubarikiwe, we mama.
Toa, toa ndugu, toa ubarikiwe.
We baba toa ubariki.
Toa ndugu, toa.
Oh Yesu ubariki.
Mchungaji, mnaona hapa mwelekeo wa kutoa sadaka hakuna.
Nasemaje?
Mwelekeo wa kutoa sadaka hakuna.
Pumbavu nini? Afu asiniletee utani. Nimetoka Kigoma kuja kutafuta hela. Mimi nivuje jasho vyote sitoe hela. Usiniletee utani. Pumbavu nyinyi.
We, toa sadaka.
Mnafikiri mimi nani hapa? Nani? Wewe unaona sura inafanana na Mungu?
We,
Pumbavu, unaona hii sura inafanana na Mungu? Wewe sura inafanana na Mungu?
toa sadaka hiyo.
Nimetoka kutafuta hela, nataka toa hela.
Toa sadaka.
Tatoa.
Toa, weka hapa.
Toa hela. Unatoa toa hela, toa hela.
We, weka sadaka hapa haraka. Weka hapa sadaka.
Toa hela. Wewe tapasua sura ya mtu hapa.
Weka hapa.
Siletee utani, mimi nivuje jasho vyote vya hamna hela.
Unasema nini wewe?
Change.
Chenchi?
Nataka change.
Weka humu.
Wewe unataka change? Wewe unataka change?
Weka.
Change.
Wewe unataka change?
Fanya haraka, toa hela hapa.
Toa hela.
Niko natoa.
Afu superstar mzuri kama wewe unatoa shilingi, toa hela. Wewe unatoa shilingi, toa hela.
We, haraka weka hela humu. We, weka
Natoa hii humu hii.
Hata kutekenye.
sadaka, toa sadaka.
Rudi huku. Rudi huku.
Toa sadaka hapa. We.
Rudi huku. Toa hela. Tapasua sura ya mtu.
Weka zote hizo, weka zote.
Leta hela. Weka out.
Weka zote. Weka zote hapa, weka zote.
Alafu mtu wewe rudisha, rudisha.
Weka zote.
Nipo naweka hii hapo.
We, weka zote humu.
Wewe unatoa hela utoe. Ah, rudi huku. Mbavu nyinyi. Fresh up.
Wametoa wote.
Hakuna aliyebaki.
Kuna wametoa zote.
Wametoa hawajatoa?
Wametoa.
Mmetoa hela.
We, hujatoa?
Tayari.
Nataka nione hela hapa.
Yote.
Nataka nione hela.
Nishatoa yote.
Mmetoa hela.
Yote 100.
Pumbavu kijana. Njoo huku.
Hapa mjini.
Umeona? Yesu hiyo kuia.
Yesu hiyo kwia.
Chenchi yangu mbona mjanirudishia?
Chencha nini wewe?
Anataka change.
We, hapa ni mjini.
Nani anataka change?
Yesu hiyo kwia.
Kuia.
Kike.